Taarifa hiyo, wadau wa sekta ya ngozi wametakiwa kuchakata ngozi hapa nchini ili kuongeza kipato badala ya kuzisafirisha nje ya nchi zikiwa ghafi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na washiriki wa semina ya siku 3 kuhusiana na fursa zinazopatikana katika baadhi ya ngozi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade Christopher Chiza amesema Watanzania, huu ndio wakati wa kuchangamkia fursa katika sekta hii. Amesema tusiruhusu kupeleka ngozi ghafi nje ya nchi, tunapoteza vitu vingi ikiwemo ajira na kipato kitokanacho na biashara hii muhimu.
Ukiwa na viwanda unaongeza na ajira, unapata fedha, lakini tunaongeza ajira. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza hilo kwamba ni bora kabisa kabisa tupende kwanza kutumia malighafi zetu kwa viwanda vyetu na tupende bidhaa zinazozalishwa hapa kwetu Tanzania.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, kaimu mkurugenzi mkuu wa TanTrade Bwana Edwin Rutageruka amesema sababu ya kuandaa semina hiyo ni kuongeza ujuzi wa wadau wa bidhaa ya ngozi nchini ili kuongeza ajira na ufanisi hasa kwa vijana.
Lengo letu tunataka kila mfanyabiashara katika hatua zake za kuendelea ajue umuhimu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo TRA wamekuja kwa kishindo. Tunashukuru wenzetu wa BRELA kwa sababu kimsingi usiporasimisha biashara yako inakuwa sio biashara halali.
Upande wake katibu wa TALEPA Timothy Futo amesema anaamini baada ya mafunzo hayo watasambaza elimu kwa wengine nchi nzima, na walikuwa na tatizo la kujua masoko na elimu juu ya masuala ya kodi pamoja na kusajili kampuni. Kwa mafunzo haya yatakwenda kuwaongoza.
Baada ya mafunzo haya kujua masuala ya kurasimisha biashara zetu, kwamba wakati fulani tunaogopa, hatujui unatumia vigezo gani ya kufanya biashara iwe rasmi. Wakati fulani masuala ya uzalishaji wa ngozi yanaonekana kama ni kitu cha hovyo hovyo hivi, ni kitu cha mitaani na hakiko, sio lazima kiwe hivyo, lakini tunataka sasa kiwe rasmi ili kuitika wito wa Mheshimiwa Rais kwamba huu ni wakati wa viwanda. Sasa na sisi tunataka tujulikane kwamba tunamiliki viwanda.
Mwaka 2015 Tanzania ilikuwa ya pili kwa idadi ya mifugo barani Afrika baada ya Ethiopia, ambayo Tanzania ilikuwa na ng'ombe milioni 25.8, mbuzi milioni 16.7, kondoo milioni 8.7, lakini sekta ya ngozi haijachangia vya kutosha kwenye uchumi. Sababu kubwa ni kusafirisha ngozi ghafi kwa wingi, kukosa mafunzo ya ufugaji bora, ushonaji wa bidhaa zisizokidhi viwango, na hivyo kuna haja ya kuongeza thamani ya bidhaa hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.